Na leo tutatupia jicho letu kwa nguli huyu wa uigizaji na mcheza mieleka machachari sana kwa uwezo wake. Huyo ni Dwayne The Rock Johnson anayefahamika zaidi kwa jina la The Rock. Mwamba huyu alizaliwa huko mjini California mnamo Mei 2 mwaka 1972. Familia yake kwa ujumla ni familia yenye mapenzi makubwa na mieleka, maana hata bibi yake alikuwa mhamasishaji wa kwanza wa mieleka. Johnson, kama alivyofanya katika shule ya upili Pennsylvania, aliendelea kucheza, kukabiliana na kujihami katika chuo kikuu cha Miami. Katika mwaka wake mpya huko alikuwa mwanachama wa timu ya taifa ya michuano ya Miami ya mwaka 1991. Katika miaka yake minne akiichezea timu ya chuo kikuu cha Miami. Hata hivyo, Johnson alijikuta nyuma ya wachezaji wasomi kwenye chati ya kina, ikiwa ni pamoja na nyota wa baadaye wa NFL na Pro Football Hall of Fame, na alionekana zaidi katika majukumu ya chelezo. Mnamo mwaka 1995 Johnson alihitimu kutoka chuo kikuu cha Miami na shahada mafunzo ya jumla na kubwa mbili katika uhalifu na fiziolojia. Mbali na kuwa mwanachama wa timu ya juu ya mpira wa miguu ya chuo kikuu cha Miami, Johnson pia alikuwa mmoja wa wasemaji wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Miami katika jamii ya Miami area, mara nyingi akitoa ujumbe mzuri juu ya mapambano yake mwenyewe na kuwahimiza kubaki shuleni na kuepukana na hatari za dawa za kulevya. Kutoka kuhitimu kwake Mei 1995 kutoka chuo kikuu cha Miami, Johnson alisainiwa na Calgary Stampeders ya ligi ya soka ya Canada. Calgary ilimhamisha Johnson kutoka kwa kukabiliana na ulinzi. Johnson alianza safari yake ya mieleka ya kitaaluma mwaka uliofuata baada ya kukatwa na Calgary mnamo mwaka 1996 na mwanamieleka mkongwe Pat Patterson. Johnson alisainiwa kwa mkataba wa WWF, akapata mafunzo ya ziada kutoka kwa Tom Prichard pamoja na Achim na Mark. Mwamba huyo alishinda michuano ya WWF kwa mara ya 5 akiwa na mfalme wa pete mnamo Juni 25 kwa kumfunga pini ya ushindi, akishirikiana na Kane na The Undertaker dhidi ya Shane McMahon. Mwamba alifanikiwa kutetea ubingwa dhidi ya Chris Benoit. Alitajwa kuwa mshindani namba 1 wa mashindano ya WWE ambayo alishinda kwa kuweka rekodi ya mara 7 huko Vengeance kwa kumshinda Kurt Angle. The Rock alianza safari yake ya uigizaji punde tu alipoingia huko Hollywood. Akawa nyota mwanzoni kupitia umaarufu wake wa mieleka na akabainisha maadili ya kazi katika kazi yake ya uigizaji. Akawa mmoja wa waigizaji wanaolipwa pesa ndefu zaidi na waliofanikiwa zaidi huko Hollywood. Na mnamo Novemba 14 mwaka 2019 alitangaza tarehe ya kutolewa Disemba 2021 kwa filamu yake ya Black Adam. Na uzalishaji kwenye filamu hii ulianza kurekodiwa mnamo Aprili 2021 na sasa ndio filamu inayotazamwa sana duniani, na alifanikiwa kupata dola milioni 22.5 kuigiza katika filamu hiyo na kupokea mamilioni zaidi kwa kuitengeneza na kuitangaza kwenye mitandao ya kijamii.
Dodoma TV tunasema asante.